Karibu katika darasa la leo. Mimi ni Marko Magrusi Bahezwa wa Jabibama nikiongea kutoka shule ya msingi Butimba, Mwanza, Tanzania. Leo tutakwenda kujifunza somo letu lihusulo andalio la somo. Tunakwenda kuandaa andalio la somo kwa pamoja, na kwa hiyo bila kupoteza muda twende kuanza. Tunajiandaa kwa ajili ya siku ya kesho Jumatatu. Leo ni Jumapili, tunafanya maandalizi. Kwa hiyo kesho itakuwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024. Darasa tutachagua darasa la tatu. Tunachukulia kwa mfano kwenye somo letu itakuwa kipindi cha kwanza, muda ni saa 2 kamili mpaka saa 2 dakika 40, kipindi kimoja. Somo ni sanaa na michezo. Sanaa na michezo. Hiyo hatua ya kwanza ya tutakuja kwenye jedwali la awali la idadi ya wanafunzi. Idadi ya wanafunzi waliosajiliwa, waliohudhuria. Idadi ya wanafunzi waliosajiliwa unaipata kwenye shajara ya zamu kwa mfano, au kwenye mfumo wa PREM wa shule yenu. Kwa hiyo utajua ni wanafunzi wangapi wamesajiliwa. Hata hivyo pia kwenye attendance list kuna orodha ya wanafunzi wote ambao wamesajiliwa. Kwa unaweza ukaangalia ni sehemu ipi sahihi ya wewe kuchukua. Kwa hapa tutachukulia mfano waliosajiliwa wanafunzi wasichana ni 25 na wavulana ni 20, jumla 45. Na waliohudhuria, kwa sababu bado tupo kwenye maandalizi, waliohudhuria hatuwafahamu, hatujafahamu kwamba waliohudhuria wasichana ni wangapi, wavulana ni wangapi, kwa sababu hatujaingia darasani bado. Lakini tunajua tarehe hii hapa unaandika ya siku ya somo ambapo wewe utakwenda kufundisha somo hilo, na darasa tumechagua darasa la tatu. Kipindi tumechukulia ni kipindi cha kwanza, lakini mwalimu utazingatia ratiba iliyoko shuleni kwenu kwenye somo lako wewe ni kipindi cha ngapi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tunajua muda inaanza saa 2 kamili mpaka saa 2 dakika 45 kwa ratiba ya shule yetu. Sasa umahiri mkuu ambao tunauchukua ni kuimarisha afya, stadi, kuimarisha afya, stadi na ushindani. Kuimarisha afya, stadi na ushindani. Huu ndio umahiri mkuu. Na kumbuka, umahiri mkuu tunaupata kwenye muhtasari wa somo, na baadaye tukishakuwa tumeandaa azimio la kazi tunauweka umahiri mkuu. Kwa hiyo Tunachukua ni umahiri mkuu gani ambao tunataka kufundisha. Umahiri mahususi tunaokwenda kuandalia leo ni kucheza michezo ya asili. Kucheza michezo ya asili. Huu ndio umahiri mahususi, kucheza michezo ya asili. Baada ya hapo kuna shughuli kuu. Shughuli kuu ni kucheza michezo ya rede, kukimbia na chupa, au kukimbia na chupa kichwani, na kukimbia na kijiko. Kukimbia na kijiko. Hii ndio shughuli kuu yetu, kucheza michezo ya rede, kukimbia na chupa kichwani na kukimbia na kijiko. Shughuli kuu pia iko inatoka kwenye azimio letu, tunakuwa tumeshaandaa shughuli kuu. Sasa tunakuja kwenye shughuli mahususi. Shughuli mahususi hii inatokana na zile shughuli ndogo ndogo za ujifunzaji. Kwenye shughuli ndogo ndogo unazitengeneza kutokana na shughuli kuu kwenye muhtasari wakati unaandaa azimio lako. Sasa kwenye shughuli mahususi ambayo tumeiandaa ni hii hapa. Tutatumia mwanafunzi. Nataka mwanafunzi aweze kucheza mchezo wa rede ya kupanga vibao. Mwanafunzi aweze kucheza mchezo wa rede ya kupanga vibao. Kwenye kitabu cha mwanafunzi kwenye mada hii umahiri huu mkuu, unaweza kuona kwenye kuna wamebainisha ni mchezo wa rede uko wa aina mbili. Kuna rede ya kupanga vibao na rede ya kujaza mchanga kwenye chupa. Lakini kwa kuweka vizuri hii rede ambayo imezungumziwa mahali hapo kwenye kitabu chetu cha kiada cha michezo na sanaa, vitabu vingine vimeeleza kama ni mchezo unaoitwa nago, mchezo wa nago, au kwa wengine hususan kama Kasulu, sisi tumekuwa tukiucheza mchezo huu tukiita kwa jina la nage. Nage. Sasa nage na rede kuna wakati vinaweza kulingana na mahali vikawa tofauti tofauti. Kwa hiyo mchezo wa rede kwa mfano hapa ni rede ya kujaza Mchanga kwenye chupa. Rede ya kujaza mchanga kwenye chupa wao wameiita nago au nage kwa wale hasa Wakasulu ambao vijana wenzangu enzi hizo tuliokuwa tukicheza mchezo wa namna hiyo. Mchezo huu unachezwa na wavulana na wasichana wote. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, kama unaweza kuona hapa wako wanne, watoto wanne, lakini unaweza ukachezwa na watoto watatu. Tutaona huu ni rede ya kujaza mchanga kwenye chupa, lakini rede ya kupanga vibao, vinakuwepo vibao pale. Sasa mpira, wakati watoto wakiwa wanarushiana mpira namna hii, wale wanakuwa wanahesabu vibao, alafu huku anakuwa anakwepa mpira. Hawa wawili waliosimama wanakuwa wanajaribu kumlenga mpira yule anayehesabu vibao, yeye anawakwepa. Kwa hiyo akimaliza kuhesabu vile vibao au vijiti au vigae, ni namna gani mnaweza mkatumia tu vile. Akimaliza kuhesabu kabla hawajamgonga ule mpira, haujamgonga, anakuwa ameshinda. Kwa hiyo nilitaka kuelezea kidogo namna hiyo, lakini hapa kuna zana za ufundishaji na ujifunzaji. Hapa kulingana na umahiri wetu mahususi tutatumia mpira wa rede. Tunaweza tutaandaa mpira wa rede labda na vibao. Wewe unaweza ukatumia mpira wa rede na vigae na vijiti, ni kwa namna hiyo. Rejea inaandikwa namna hii. Tutatumia kitabu chetu cha Taasisi ya Elimu Tanzania cha mwaka 2023. Tunaandika, tunaweka nukta, unaandika, unaweka kwenye mabano mwaka. Huu ni mwaka ambao kitabu kiliandikwa, na hii huyu Teti ni hili ni jina la mwandishi. Kwa kama kitabu kingeandikwa na mtu mwingine, kwa mfano kama ni Jabibama, tungeandika hapa Jabibama, kwamba labda Jabibama ndiye aliyeandika kitabu hiki ambacho tunakitumia kama rejea. Lakini kwa hapa tunatumia rejea, tunayotumia ni kitabu kilichoandikwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Sasa kwa kifupi inaandikwa namna hii, Teti inaruhusiwa kuandika kwa namna hii. Unaweka nukta ndani ya mabano, unaandika mwaka ambao kitabu kile kilichapishwa, sio kiliandikwa, kilichapishwa. Halafu baada ya hapo unaandika jina la kitabu. Kitabu chetu ni Sanaa na Michezo. Sanaa na Michezo, unaweza ukaweka kwa namna hii, kitabu cha mwanafunzi darasa la tatu. Unaweka nukta. Kimechapishwa wapi? Dar es Salaam. Unaweza ukaandika namna hiyo. Okay, sasa hapa unakuwa umekamilisha taarifa za awali katika vipengele muhimu vya andalio la somo. Tumemaliza namna hii, tunakwenda kuangalia sasa kipengele kinachokuwa kimebaki ni mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Mchakato huu umegawanyika katika kwa namna hiyo. Hapa kuna hatua za somo, hatua za somo. Hapa kuna muda. Huu muda tunaupima kwa dakika, muda kwa dakika.
Hapa ni shughuli za ufundishaji. Shughuli za ufundishaji. Hapa ni shughuli za ujifunzaji. Alafu hapa ni vigezo vya upimaji. Vigezo vya upimaji. Kwa baada ya hapo unaweza kupiga mstari vizuri kabisa namna hiyo. Sasa kwenye mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji tuna hatua kuu nne. Na hatua ya kwanza ni utangulizi. Hatua ya kwanza ni utangulizi. Kwenye muda, kumbuka kuna jumla ya dakika 40 ambazo utazitumia kwenye kufundisha wanafunzi wako. Kwa hiyo hapa kwenye mchakato wa ufundishaji ndipo muda unapoanza kuhesabiwa hizo dakika zako 40. Kwa tuseme hapa kwenye utangulizi utatumia dakika 10. Kwenye utangulizi unakwenda kutambulisha sasa somo lako ambalo ni shughuli yetu mahususi ni shughuli yetu mahususi ni mwanafunzi aweze kucheza mchezo wa rede ya kupanga vibao. Kwa hapa unaweza tuandike shirikisha wanafunzi, shirikisha wanafunzi shirikisha wanafunzi kwa kueleza, tutumie shirikisha wanafunzi kwa kueleza vigezo muhimu vya kuzingatia katika kucheza mchezo wa rede ya vibao. Mchezo wa rede ya kuhesabu vibao. Mchezo wa rede ya kuhesabu vibao. Kwa hiyo hapa utakuwa unawafanya wanafunzi waweze kueleza ni hatua gani au ni vigezo gani wanavizingatia. Kwa mfano watambue, wabaini idadi ya wachezaji wanaoruhusiwa kucheza mchezo huu wa rede ya kuhesabu vibao. Kabla sheria zake zikoje za mchezo huo, na kabla ya kucheza mchezo wenyewe wana uwezo wa kufanya mazoezi ya utayari, mazoezi ya utayari. Okay, mazoezi ya utayari wa mwili. Kwa hapa wanafunzi Wanafunzi hapa, wanafunzi wanaweza kuunda, waunde vikundi na kujadili, kisha kuwasilisha maelezo mbele ya darasa. Na labda wafanye mazoezi ya utayari wa mwili. Kwenye vigezo vya upimaji tunaangalia, tunapima, je, hiki kilichofundishwa kimeeleweka kwa kiasi gani kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwenye vigezo vya upimaji, mwalimu wakati unafundisha ni lazima uwe unapima kwamba kwenye hatua hii ya awali ya nilivyotambulisha somo langu wanafunzi wananielewa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa unaweza kusema vigezo vya kuzingatia katika kucheza mchezo wa rede ya vibao, rede ya kuhesabu vibao vimezingatiwa kwa usahihi, labda unamalizia namna hiyo. Okay, hatua ya kwanza hiyo unakuwa umeimaliza. Tuangalie hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuendeleza ujenzi wa umahiri. Kuendeleza ujenzi wa umahiri. Kuendeleza ujenzi wa umahiri. Tunaamini na kila mwalimu lazima atambue hilo kwamba mwanafunzi sio tabula rasa, anakuwa na ujuzi wake wa awali ambao anakuwa nao kuhusiana na mchezo huu wa rede, hususan watoto wanavyopenda michezo. Kwa hiyo lazima ukisha tambua kwamba watoto wanaelewa kwa kiasi gani, unakuja sasa kuwajengea ujuzi zaidi, unaendeleza ule ujuzi au umahiri waliokuwa nao ili wawe mahiri zaidi. Hapa tutaweka dakika 10, pia tutaweka dakika 10. Hapa tumeshatumia dakika 10 na hapa tutataka tutumie dakika 10. Hapo unaweza ukawaelekeza, waelekeze umuhimu, waelekeze wanafunzi wabaini umuhimu wa mchezo wa rede ya kuhesabu.
Sema umuhimu wa mchezo wa rede ya kuhesabu vibao umebainishwa labda kikamilifu. Hiyo ni hatua ya pili. Kwa hiyo unawaelekeza wanafunzi, kuna kuwaeleza na kuwaelekeza. Kwa hiyo waeleze na kuwaelekeza wanafunzi wa kubaini. Usiwaeleze tu, waelekeze wao wabaini umuhimu wa mchezo wa rede ya kuhesabu vibao. Kila somo tunalisoma kwa ajili ya umuhimu wake. Kwa hiyo umuhimu wa mchezo huu ni nini? Wanafunzi watabaini na utahitimisha. Sasa hatua ya tatu ni kubuni, na kwenye kubuni tutumie dakika 10. Hapa unaweza ukafuatilia wanafunzi, fuatilia wanafunzi na kuwaongoza kubainisha masomo gani wanaweza kutumia mchezo wa rede katika ujifunzaji. Kwa hapa wanafunzi wabainishe masomo ambayo wanaweza kutumia mchezo wa rede katika ujifunzaji. Hapa kwenye vigezo vya upimaji masomo yamebainishwa kikamilifu. Masomo yamebainishwa kikamilifu. Masomo yamebainishwa kikamilifu. Mpaka sasa tutakuwa tumeshatumia dakika 30, dakika 30. Kwa hiyo hapo kwenye kubuni unawapa fursa wanafunzi waweze kutumia ubunifu wao kuhusianisha mchezo wa rede na ujifunzaji wao au katika maisha yao ya kila siku, na namna gani pia wanaweza wakaucheza mchezo wa rede tofauti na wewe ulivyowaelekeza. Kwa hapa mwalimu utajikita kuwasoma wanafunzi ili ubaini ujuzi zaidi walionao. Na kipengele cha nne ni tathmini. Tathmini na yenyewe tutumie dakika 10. Sasa tathmini katika mtiririko wote hapa unakuja kwenye tathmini, Hapa utapaswa kutathmini zaidi kuona ni kwa kiasi gani wanafunzi wameweza kumudu somo ambalo umekwenda kuwaeleza. Kwa hapa, ruhusu wanafunzi kucheza rede kwa kupokezana. Hapa wanafunzi watatu watatu, watatu watatu wacheze rede. Kwa hapo kwenye vigezo vya upimaji utasema mchezo wa rede umechezwa kwa usahihi. Hapo utaweka. Kwa hiyo hapo utawaruhusu wanafunzi kucheza mchezo wa rede kwa kupokezana. Kumbuka wanafunzi ni wengi darasani, kwa hiyo utajaribu kutumia muda uliopo kuwataka wanafunzi wacheze mbele ya wenzao mchezo huu wa rede. Inaweza kuwa mbele ya darasa au kama uko nje, kulingana na nafasi iliyopo, wanafunzi waweze kucheza kama sehemu ya maonesho ya namna gani wameweza kuwa mahiri sasa, ili mwalimu tathmini vizuri. Kwa wanafunzi watacheza watatu watatu kama ilivyo kanuni, watatu watatu kama ilivyo kanuni, au hata wanne wanne na yenyewe inaruhusiwa. Watacheza huo mchezo wa rede. Kwa unakuja kuangalia vigezo, mchezo wa rede ya kuhesabu vijiti umechezwa kwa usahihi. Sasa kipengele kinachokuwa kimebaki hapa nje ya jedwali, kiko nje ya jedwali ni maoni. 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 Hapa utajumuisha maoni yako mwalimu na maoni ya wanafunzi kuja kuhitimisha somo lako. Na hapa sasa kwenye maoni yako ndipo pale utakuwa utahusisha wanafunzi waliohudhuria na wanafunzi ambao hawakuhudhuria. Utakuwa umeshawabaini wanafunzi ambao hawakuhudhuria ni wangapi. Sasa baada ya kipindi chetu labda tumefanya waliosajiliwa wako 45, labda ambao hawakuhudhuria walikuwa watatu. Waliohudhuria tumeshabaini, labda tumeshabaini waliohudhuria wasichana ni 23 na wavulana ni 20 na wavulana ni 20. Kwa jumla hapa ni 43. Wawili hawakuhudhuria, lakini tunatathmini somo kwamba kutokana kwenye maoni kwenye somo letu utaandika, labda utasema kutokana na mbinu zilizotumika, mbinu ya majadiliano, mbinu ya jozisha shirikisha na mbinu ya vitendo halisi, wanafunzi wameweza kucheza mchezo wa rede ya kupanga vijiti kwa usahihi. Hapo utaandika. Hapa nimeacha kuandika kwa sababu ya nafasi yetu hapo haitoshi, lakini nadhani umenisikia vizuri. Hivi ndivyo mnavyoweza kuandaa. Kwa hiyo mwalimu, jiandae kwa ajili ya kesho Jumatatu tarehe 26 uweze kwenda kufundisha vizuri. Umuhimu wa kuandaa somo mapema ni kwamba itakuwezesha wewe Kujipanga kikamilifu. Umeshajua kipindi chako ni saa ngapi, ni cha darasa gani, na wanafunzi waliosajiliwa kwenye darasa hilo ni wangapi. Kwa utaenda bila wasiwasi, kuliko mwalimu unafika shuleni hujui siku hiyo utaanza na kipindi gani na saa ngapi. Kwa hiyo ni vizuri tujiandae kwa usahihi. Asanteni sana kwa usikivu wenu, ndugu zangu walimu. Hii ndiyo kazi ambayo tunakwenda kuifanya.